2023 Mwanakwetu alizungumza na rafiki yake mmoja ambaye alitaka kujua kwa nini hasemi chochote juu ya kiongozi mmoja mkubwa ambaye alitembelea taifa la Tanzania. Mwanakwetu alijibu kuwa ni kweli hataki kuzungumza kabisa jambo hilo, kwa kuwa kwa miaka zaidi ya 10 nyuma anafahamu msimamo wa chama kinachotawala katika taifa hilo katika kuunga mkono mahusiano ya jinsia moja. Anachoamini yeye hataki kumtaja jina kabisa na kumwandika na au kupachika picha yake kiongozi huyo kwa namna yoyote ile. Kufanya hivyo ni sawa na kuunga mkono msimamo wa kiongozi huyo na msimamo wa taifa hilo katika mahusiano ya jinsia moja. Je, inakuwaje kujisogeza jirani na kiongozi huyo? Hilo Mwanakwetu hana jawabu, la anavyoamini yeye ndivyo hivyo. Mafiga yanayopachikwa chungu lazima yalingane. Kinyume chake chungu hakiwezi kukaa mekoni na chakula vigumu kupikwa na kuiva. Mwanakwetu alimuongezea nduguye huyu kuwa ili kumfahamu ndugu huyu aliyemuuliza Mwanakwetu, ndugu huyu ni msomi wa shahada ya uzamivu wa sheria, akisema Mwanakwetu, umezungumzia swala la maadili, hilo ni jambo la msingi mno kwa watoto wetu, vijana wetu na hata taifa letu pia. Mazungumzo hayo yalipamba moto na baadaye Mwanakwetu kusimuliwa kisa hiki cha kweli cha mtoto wa msomi huyu ambaye anasoma Chuo Kikuu cha Dodoma jijini Dodoma. E bwana, nina kijana wangu anasoma Chuo Kikuu cha Dodoma, yu mwaka wa 3 kwa mwaka ule wa 2023. Mwaka jana nilishangazwa anaingia nyumbani kwangu, yupo yeye na binti amebeba mtoto. Kama baba nilishangaa. Sasa nimepata mjukuu, mbona sijashirikishwa kulipa mahari na harusi? Nikawauliza hapo hapo huku wamesimama, haya kulikoni? Chuoni kwema? Kijana huyo akasema, baba ni kwema, huyu ninasoma naye chuoni na nilikuwa nakaa naye tukapata mtoto na ndiyo hivyo tena, na leo tumekuja naye hapa nyumbani. Baba mtu akauliza, hiyo ndio degree niliyokutuma ukasome? Kijana huyo akajibu, hapana, nimekosa baba, naomba msamaha. Haya, na wewe mama, hiyo ndiyo kazi uliotumwa na wazazi wako ukaifanye huko chuoni Dodoma? Binti huyo akajibu, hapana baba, ilikuwa ni bahati mbaya tu. Ndugu huyo anamsimulia Mwanakwetu akasema, nikaa kimya kwa dakika kama 5 huku na wao wamesimama, kijana wangu na binti aliyempa ujauzito na mtoto akiwa amebebwa. Ndugu huyo akasema, mke wangu akawa ananitazama na wanangu wadogo wako pembeni wanatazama tukio hilo. Nikawauliza hawa ndugu, huyu kijana wangu na yule binti aliyempa ujauzito, haya, jina la huyu mtoto ni nani? Walipokuwa washenzi wamempa jina langu. Nikawaambia, nani kawaruhusu kumpa mtoto wenu jina langu? Wakakaa kimya na hakuna jibu lolote lililotoka. Nikasema, kumbe sasa mwanangu umekuwa mkubwa, eh? Umeanza majukumu mapema, nakupa hongera sana. Mzee huyu anasema alikuwa anatoa hongera ya ziaka. Sasa wewe na mkeo na huyu mtoto wenu sitaki kuwaona katika nyumba hii. Hii ninayolala mimi na mke wangu na wanangu wadogo. Na kuomba sasa hivi beba kilicho chako ukakae kule katika banda la uani, na kuanzia leo uanze kujitegemea, maana maisha umeanza. Na ndiyo maana umemchukua binti wa watu unakaa naye unyumba. Sitakupa chochote, sasa anza kujitegemea. Jamaa walikaa kimya, kimya kwa muda hivi.
Kijana huyu alichukua vitu vyake na kuhamia katika kibanda hicho cha nyumba ya uani katika sehemu anapokaa huyu daktari wa falsafa, na wakaanza maisha huku kijana huyu akifanya vibarua vidogo vidogo, akimtunza binti huyo na mtoto aliyemzaa. Walikaa hapo hadi likizo ilipoisha. Chuo kilipofunguliwa walirudi chuoni. Mzee huyu anasema wakirudi tena likizo ya Pasaka atawafungisha ndoa ili waendelee na maisha yao. Hiyo Mwanakwetu ilikuwa ni Aprili kabla ya Pasaka ya mwaka wa 2023. Hizi tabia sio nzuri na lazima wazazi tuwe wakali katika haya mambo ya haki za watoto. Yana shida sana, sio leo hii na hata kesho yao. Badala ya wao kusoma vizuri, sasa wanajiingiza kwenye majukumu ya kutunza familia na mambo mengine ambayo hayaeleweki. Mwanakwetu akamwambia hilo ni sahihi, maana hata wanao wadogo watakuwa wamejifunza kuwa wakijaribu kuingia katika balaa hilo kama hilo la kaka yao, yataweza kuwakumba kama yaliyomkuta kaka yao. Na ungefanya kosa kubwa kama ungekaa kimya, kwa umewapatanisha watoto wako wadogo na huyu kaka yao muovu. Hoja itakuwa kama ile ya mafiga jikoni, chakula hakiwezi kuiva. Mafiga yanayofanana yanakaa pamoja na yanaivisha chakula. Mwanakwetu akasema mara zote jamii inachukizwa na tabia mbaya na inavutiwa mno na mtoto au kijana mwenye tabia nzuri. Mtu mwovu na mtu mwema huwa wanajulikana. Mtu mwema huwa anapendwa na wengi na huwa anafahamika na wengi. Mwanakwetu akaamua kumsimulia ndugu yake huyu simulizi hii. Daktari, kati ya mwaka 2005 na mwaka 2008 nilikuwa mwana wa chuo kikuu cha Tumaini Iringa, nikisoma na wanachuo wengi. Kuna nyumba moja alikuwa akiishi rafiki yangu anayefahamika kama Henry Msaki. Huyo rafiki yangu sasa hivi ameshafariki. Tulipomaliza tule shahada ya kwanza alifariki dunia mwaka 2008. Ndani ya nyumba hii walikuwapo wapangaji kati ya 25 hadi 30. Walikuwa ni wanachuo watupu, wa kike kwa wa kiume, vijana kwa watu wazima, wenye fedha na maskini, wenye tabia tofauti. Nyumba hii nilikuwa nikienda kuwatembelea rafiki zangu kadhaa. Miongoni mwa wanachuo waliokuwa wakiishi hapo nyumba hii alikuwapo dada mmoja aliyefahamika kama Debora Gwimile, ambaye alikuwa anasoma shahada ya kwanza katika uongozi wa biashara, yani BBA, Bachelor of Business Administration. Binti huyu alikuwa na sifa kubwa nne. Ya kwanza alikuwa mtulivu mno, pili alikuwa mshika dini, tatu alikuwa anajiheshimu sana, na nne alikuwa na umri mdogo kuliko wanachuo wote wa mwaka huo wakati huo. Henry Msaki na Mwanakwetu hawakupenda Bi Debora Gwimile aonewe na mtu yoyote yule, awe chuoni, awe narudi nyumbani, au hapa anapokaa katika makazi hayo, maana upole wake, utulivu wake uliwavutia mno watu wengi, wakiwamo Mwanakwetu na huyu marehemu Henry Msaki. Debora akiwa mwanachuo, ghafla ilisikika amefunga ndoa. Wengi walitamani kujua Debora Gwimile ameolewa na nani. Mbona hatukumuona huyo mchumba wake mapema kaja kumtembelea hata mara moja? Mbona hatukuona pete ya uchumba? Lakini Debora alikuwa sasa ameolewa. Kumbe kaka yao akina Mwanakwetu waliokuwa wanamfahamu sana, Ado Novemba Mwasongwe, ndiye aliyefunga ndoa na Bi Debora binti Gwimile, binti mtulivu.
Praise the Lord.
Tutamkaribisha mama pasta kwa ajili ya shuhuda.
Welcome Mama Pastor for a testimony.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Nitaka nishuhudie jambo moja.
I wanted to testify of one thing.
Kipindi hichi cha mvua pale nyumbani kwetu karibu kabisa na nyumbani kuna sehemu moja njia imeharibika kwa sababu ya mvua. Yaani pana matope mengi, kwa mara nyingi ninapotoka na gari inakuwa ni changamoto sana, hasa kwa sababu gari ni ndogo pia. Sasa ni kama siku tatu nyuma hivi kama sijakosea, wiki hii, lakini kuna siku nilikuwa natoka. Sasa kina Tulo wakiwa ndani wanakuwa wananiona mimi nikiwa nje natoka, kwa sababu sehemu tunaokaa pana kama kimwinuko hivi. Siku hiyo natoka nyumbani wakaniona ninavyohangaika kutoka na gari, yani SM. Sasa wakiwa nyumbani kule wanaweza wakapiga kelele na mimi nikawasikia. Sasa nikawa nimefungua dirisha, akaniambia, "Mami, umekwama."
Sasa nilivyorudi wakaniambia unajua nini, tulikuombea. Sasa ile tunakuuliza kwamba wakati ananiuliza umekwama, nilipoona nimekwama kwa wakati mimi nahangaika kutoa gari wenyewe kwa ndani wananiombea eti nitoka. Kwa hiyo unaona ulitoka, sasa tulikuombea. Sasa na leo pia asubuhi wakati natoka ni sehemu ambayo imeharibika vibaya. Sasa mara kwanza yani huwezi ukatoka hivi, inabidi utoke kwa kutumia reverse. Sasa vile ninarudi nyuma reverse, panateleza na pameharibika zaidi, nikawa nimekwama. Nikarudi tena mbele. Tuli akaniambia subiri sasa, mimi nakuombea alafu wewe unatoka nikiwa ndani ya gari. Kwa hiyo yeye akawa anaendelea kufanya maombi huku mimi narudisha gari nyuma. Honestly namshukuru Mungu kwa ile kwamba kwanza tu kufikiria kwamba ukiwa na tatizo msaada wa kwanza ni Mungu, kwamba ukiomba Mungu anakutoa. Na kweli nilikuwa nimesimama, ilifikia sehemu nimesimama alafu nimefungua dirisha na angalia ile njia, napiga mahesabu, yani nitafanyaje, nitatokaje tokaje. Akaniambia sasa mimi nakuombea wewe rudi na gari wewe endesha. Nikamwambia haya Tuli. Kwa hiyo anaendelea na maombi, mimi namsikia anaomba huku mimi narudi nyuma. Na namshukuru Mungu kweli, honest ni God amenitoa. Amen.
Mama is testifying where they are staying, the road is ruined due to rain and the place is slippery. So one day she was going out with a car and she could not get through that place. She was stuck. So the kids asked her, "Mom, you're stuck?" And she said yes. So they prayed for her without her knowing. And when she went back home,
Mwanakwetu alipomaliza kumsimulia nduguye huyu, yeye alisema watoto wetu na vijana wetu wengi wanapotea sana kwa kutokuwa makini na maisha yao, huku wakivutiwa na maisha ya kimaigizo ya wazungu. Kweli mazungumzo haya yalimalizika na kila mmoja kuendelea na ratiba yake ya siku hiyo.
You are the candle, love's a flame, fire that burns through wind and rain. Shine your light on this heart of mine till the end of time. You came to me like the dawn through the night, shining like the sun. Out of my dreams and into my life, you are the one, you are the one. Said I loved you my life. This is more than love I feel inside. Said I loved you much more.
Mwanakwetu siku ya leo anasema nini? Swali ambalo lilibaki wakati huo pale chuo kikuu cha Tumaini Iringa lilikuwa huyu aliyemwoa Debora alimfahamia wapi? Mbona hakuwa mwanachuo? Yani huyu Ado Novemba ambaye sasa hivi ni mchungaji. Mwanakwetu akamwambia rafiki yake Henry Msaki ambaye sasa ni marehemu kuwa kinavyofahamika kibaya na wabaya na hata kizuri kinafahamika zaidi na wazuri. Hilo walifahamiana wapi litabaki kuwa kwao wenyewe hao wawili, yani mchungaji Ado Novemba Mwasongwe na Bi Debora Gwimile.
You. So many reasons and so many ways. My love.
Mwanakwetu kwa heshima zote amevutiwa mno na kisa cha Debora, mama mchungaji wa leo, na anakitumia kisa hiki kujenga makala haya juu ya maadili kwa vijana wetu popote walipo. Baada ya kukiacha kisa hicho cha mwanachuo waliopeana ujauzito chuoni kwa hoja moja kubwa kuwa mazuri lazima yasemwe zaidi. Mwanakwetu katika makala haya anawatakia maisha mema ya ndoa Ya familia hiyo ya mchungaji Ado Novemba Mwasongwe na dada yake Bi Debora Gwimile popote walipo siku ya leo. Mwanakwetu anatambua kuwa ndoa hiyo sasa ina miaka mingi tangu mwaka huo wa 2008 mpaka leo hii ni miaka inayoitafuta kuelekea miaka 20 ya ndoa. Mwanakwetu anawapa hongera sana ndugu hao wawili. Kwako wewe msikilizaji wa makala haya, kumbuka kuwa mafiga yanayobeba chungu yanafanana na mafiga ambayo hayafanani hayawezi kuivisha chochote wala chungu hakiwezi kukaa. Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.